TV mama.
Unaangalia TV bado ungeweka hata nyimbo za Mungu, unaangalia mambo yako yasiyoeleweka.
Sasa kwani mama lazima nyimbo za Mungu?
Lazima nyimbo za Mungu.
Bwana, mimi sitaki kuangalia hizo.
Unataka kuangalia? Kwa hiyo hizi ni bora kuliko nyimbo za Mungu.
Sasa mama, nyie si ndio mnatakiwa muangalie hizo nyimbo za Mungu jamani. Mimi hata nikiangalia hizo mimi sielewi chochote.
Sasa subiri nikuzimie.
Mama usizime.
Sasa unamkasirikia nani hapa?
Mimi sipendi bwana. Ah, mambo gani haya?
Upende mimi? Mimi napenda uweke nani nyimbo za nani? Za Mungu.
Na nitakuwa sikia ujue humu ndani. Wewe uko.
Ah, wewe toka tu bwana wewe. Sitaki mimi niwekee manyimbo nyimbo yako ya ajabu kwenye TV yangu. Mimi nataka nyimbo za Mungu hapa
TV sikanunua baba.
Hata kama kanunua babako. Ndio uweke nyimbo za nani?
Ndio.
Zisizofaa.
Sio mtu anaangalia anachokitaka.
Kwa hiyo namjibu nani?
Kwani
Mimi nakuelekeza mambo ya Mungu. Umenielewa eh?
Sasa kwani mama, hivi kwa nini nyie mnafanya kuokoka ndo lazima hivyo? Mimi sipendi sasa kuokoka.
Kuokoka kama unakaa kwenye hii nyumba lazima uokoke.
Hi?
Umenielewa?
Mama.
Ondoka. Wewe nenda.
Nipe hela.
Lakini kama unakaa kwenye nyumba hii kuokoka lazima.
Mimi siokoki na hapa nakaa.
Unamjibu nani? Unamjibu nani? Unamjibu nani?
Niondoke hapa. Ni babangu tu tangu alipokufa tu mnanyanyasa. Kwani mimi hapa nimekosea wapi? Yaani hadi TV mnanyanyasa nalo tu.
Angekuwa hapa angekwambia, angekubali wa ujinga unaofanya. Nakwambia weka nyimbo za dini, wewe unakataa.
Siweki sasa.
Kwa hiyo bado unaendelea. Wewe mkavu sana wewe. Hebu njoo huku kwanza tuongee.
Mnasema
Hebu njoo ukae hapa. Sasa mwanangu, ni usio kaona kama mimi nakuonea. Umeelewa? Hata kama babako angekuwepo, angekubali haya ufanye haya unao nani, angekubali haya unaoyafanya.
Lakini wewe umezidi bwana mama. Ah. Kila siku mnanipiga mimi kama ng'ombe.
Hamna mwanangu, mimi nataka ni nani nikuweke kwenye maadili mazuri.
Sasa maadili gani hayo mama? Kila mimi ninachokitaka wewe unanizuia. Kila ninachotaka kufanya mimi unanizuia. Ndio maadili gani?
Mwanangu, mimi nataka umjue Mungu.
Ah. Mimi sipendi.
Upendi?
Ndio.
Mimi napenda umjue Mungu.
Sasa kwani wewe unajua mimi bwana kama mimi nachoka. Ah.
Sebleni, sitaki mimi uniwekee mambo ya ajabu ajabu kwenye TV yangu. Mimi nataka uweke kwaya. Umeelewa eh? Kwa sababu hapo uko kwenye nyumba ya mama mlokole.
Sasa nitaangalia tu kwenye simu yangu, kwenye TV lako sina kataza. Angalia mwenyewe TV lako.
Nitaangalia kwa sababu na mimi napenda mambo ya Mungu.
Na ukienda kanisani naliwasha naweka.
Nisikukute. Nikikukuta na kufukuza kabisa kwenye hii nyumba.
Mimi nachoka bwana.
Mungu amsaidie huyu mtoto jamani. Maana hey.
Afadhali shogangu kaa. Jamani. Janeti!
Mchaluko mwenzake huyo. Karibu.
Asante.
Ingia.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Janeti yupo?
Yupo, ingia chumbani kwake huko.
Aya.
Hiki nacho kinaelekea kicharuko hiki. Yaani Eli Esther.
Jamani, chumba kipi mama?
Iko cha huko.
Aya, asante. We Janeti.
Little nigga, pass me the weed and bust that some little shit, nigga.
Rafiki yangu.
Aya ndugu.
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Asante shogangu. Hata kutoa neti nawe.
Mwenzako na msala.
Msala gani tena?
Mama kwanza yuko?
Nimemkuta hapo sebuleni.
Yaani hapa si atatusikia.
Hawezi kusikia bwana. Niambie.
Leo si nilikuwa nimekaa zangu sebleni bwana. Nikasema ngoja nikaekae sebleni alafu nikimaliza naenda zangu kufanya usafi. Niko pale sebleni nimeweka zangu mziki. Asije bi mkubwa. Akaanza kuongea, oh, uweke kwaya hapa ndani kwangu, sipendi nyimbo za kidunia, si na nini, mambo kibao. Na mimi nikamkazia pale.
Kama unavyojua mama alokole.
Asinzibue. Na mimi sasa
Kakuzibua tena. Sasa umezibuliwa ndio hiyo umechangamka kama umetiwa ndimu.
nikaanza kujiliza pale. Baba ungekuwepo, singekuwaje? Mama akaanza kunibembeleza, kaona nimemkumbushia mume wake. Ndio hivyo kwa dakika ya mwisho kaongea ongea hapo kanibembeleza dakika ya mwisho. Nikamjibu fyatu, nikamrusha limte mimi mbele.
Si unajua tena wabibi hawa.
Ah, wewe acha tu, sijui sasa nihame, mimi hata sielewi nifanyaje yani.
Amna bwana, usiwaze kuhama. Kwanza mimi mwenyewe nimetoka hapo kuangalia msusi. Msusi mwenyewe kasema leo ana muda. Basi twende tukamjaribu tena.
Ah, ngoja tupumzike pumzike. Kutoka hapo tunaenda kumjaribu jaribu kama hana muda, kama alikuwa na kazi zake atakuwa kashamaliza kufanya.
Haya poa.
Ehe, na uko nyumbani kwenu umeagaje?
Sikaniambia tu niende nikasuke mwenzio. Sasa hapa nakaa hapa masaa yapite pite tu hapo aende akanifo. Tandanganya nitamwambia kulikuwa kuna foleni.
Na hilo ndo neno. Mwambie kulikuwa na foleni kama yote.
Si unanijua tena mimi.
Ila sasa usije ukadanganya kama mmoja kashatangulia kwa msusi kakuta hamna watu, wewe ukamwambia kuna foleni.
Kaenda kanisani atakuwa bana naye.
Haya, haya ameenda sasa mamangu naye angeenda tu kanisani jamani.
Leo.
Sijui.
Haya bwana, tuachane nao bwana.
Shoga yangu jana kuna kimkaka kimepita hapo nje. Kwanza niongee taratibu mama asi akanisikia.
Niambie.
Pambe. Kimkaka six pack inaeleweka, yani kinaeleweka, yani na kile jinsi kilivyovaa.
Hujakipigia miluzi kweli?
Wewe acha tu. Si nilikuwa na bi mkubwa.
Nao.
Kama unavyojua shoga yangu, yani kutwa kuokoka, nikiamka kuokoka, muda kula kuokoka, kila wakati kuokoka.
Kama walivyo.
Mimi hata sielewi. Ila mamangu nitamkomesha. Hamna mtu anayeokoka hapa.
Mimi akija kunizingua pale we, hey, yani ndio chanzo cha kuondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Tunaondoka wote.
Ehe, hapo sawa.
Pale tunatafuta chumba chetu tunakaa. Kwani si jamani tunadanga?
Tena hapo ndo umeongea sasa shoga yangu. Inabidi tufanye hivyo.
Tunadanga bwana hivi.
Tujitafute, tutafute hela, tukipata shoga yangu tupange zetu chumba. Mambo ya kuenjoy.
Ndicho kilichobaki tu hapa.
Sasa ukawa na wazee wa kitu gani? Watu wa 90 huko waje kujifananisha na vitu vya 2000.
Jau, kukaa na wazee jau kwanza sasa hivi. Wanatusumbua tu hata hawatujui.
Wasumbufu kama ni wanaleta mambo ya 90 hapa. Sasa shoga yangu ndio hivyo. Hapa inabidi tufanye mpango tuhame.
Tuhame kweli, kwani uongo wanatusumbua tu hapa.
Yaani wasumbufu kama nini? Hapa ngoja nitampigia bwana wangu huyo aliyoko mbali anitumie nauli. Tuondoke.
Nampiga mwingine akitaga mapema. Hatutaki vitu vyao vya ulisi.
Sasa hatuna vitu gani kwa hivi? Wala nini? Tunanunua kila kitu chetu.
Tunawaachia vitu vyao. Sisi ni mabinti bwana, tunajiweza sasa hivi.
Vitu vyao baki navyo. Wajua
Nimewasikia. Mnasemaje?
hatusemi kitu mama.
Nauliza mnasemaje?
Hamna kitu.
Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea, nilikuwa nimejibanza hapa.
Hamna mama.
Sasa sisi mama tunataka tuondoke.
Mnataka muondoke mwende wapi?
Tunaenda kukaa nyumba.
Muache nyumba zenu hapa.
Ndiyo nyesi mnatunyanyasa na nyumba zenu.
Sasa hatutaki nyumba za wizi.
Wewe sasa asubuhi leo usubuhi ulikuwa unanipiga wewe muda ule pale mimi naingia chumbani kwa sisi.
Nimekupiga kwa ajili ya ujinga wako.
Ndio hivyo sasa naondoka na zangu.
Sasa hatoki mtu hapa. Nawaambia kabisa, hatoki mtu.
Wewe unaniambia wewe niondoke. Mimi naondoka zangu.
Tena mkibisha, yaani mnakula makofi.
Mimi nataka niende zangu nyumbani.
Kwa hiyo muondoke kwenu mwende mkadange, si ndio?
Hamna mama, tunaenda tu.
Hapana.
Nimewasikia.
Sasa sisi wasichana jamani wakubwa tunaenda kukaa kwenye vyumba vyetu lakini
Msinibishie. Kwa hiyo mmekuwa.
Ndiyo.
Una uhakika?
ndio.
Kwa hiyo utoke kwenu uende ukadange, si ndio?
Hatuendi
Ah, sio kudanga
Unaenda
kudanga, tunaenda
mama.
kufanyaje?
Kule tunaenda kukaa
kutafuta na sie maisha yetu.
Mimi nimewasikia, msinifanye mimi mtoto mdogo.
tu.
Nimewasikia. Nilikuwa hapo, nilikuwa na nyata nyata kajificha. Mnaelezana na wewe mwenzi.
Ah, ona mama, kule sisi hatuendi kudanga.
Mnaenda kufanya nini?
Kupanga tu kukaa.
Kwa nini?
Kwa sababu hapa nyewe mmezidi kutubana kila saa kuokoka.
Ndio hicho ninachouliza. Kwa hiyo mmekuwa?
Ndiyo.
Ndio maana nataka kuondoka eh?
Ndiyo.
Sasa hapa hatoki mtu.
Ha.
Yaani mimi nawaambia hatoki tu, na ninatoka hapa saa hizi naenda kwa mamake mdogo na huyu mwenzio.
Sasa mama.
Naenda kueleza kila kitu.
Basi mimi naenda nyumbani sasa.
Sasa nawe unaondokaje rafiki yangu?
Sasa wewe mamako sikasema eti ubaki hapa. Mimi naondoka.
Sasa wewe usiondoke sasa hivi, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza nini?
Mimi nawaambia kabisa. Yaani naenda kwa mako mdogo. Wala usipate pressure. Namueleza kila kitu mlichokuwa mnaongea.
Sasa nawe mama ukienda kule utaharibu.
Ndio naenda, heri ni karibu.
Konda unaenda.
Naenda kuharibu. Na ndio naenda.
Wakati sisi tulikuwa kwa msusi.
Utajua mwenyewe.
Mimi mwangu kwa zangu kwa msosi na suka.
Sasa wewe shoga yangu mama akienda kumwambia mama yako itakuwa.
Aka mimi naenda kumkana aka.
Na tukamkane na uzi wake kazidi na umbea umbea tukazi kufuatilia vijana. Tunaenda kumkana futi 100.
Miaka 90 yote hii.
Alafu shoga yangu tuende tukamwangalie msusi. Mama yangu wa kupiga anaga kesho. Asije kaka kaenda kuchukua fimbo.
Mwena. Aka sijakatoa maneno.
Yule hata mwiko mwenzako anakupigia.
Asijakatoa maneno bure.
Twende.
Wanaume zetu watu wache.
Sasa tuwae mwaya we.
He, wewe umerudi tena?
Ndiyo tumerudi, maana mama atanigombeza nikienda hivi hivi bado sijasuka.
Una bahati kweli na mimi nimerudi. Haya, karibuni.
Haya, asante.
Haya, nikusuke za shilingi ngapi?
Za jelo tu zinatosha.
Ah, nikusuke za kwenda wapi sasa?
Za kwenda nyingi.
Ah.
Udugu sasa hapo ukienda sitakuwaje?
Mamako naye yule mchaluko kama nini, naye anazeeka vibaya, umbea umbea tu.
We acha tu, ana shida na uzee wake. We acha.
Kwani mmefanya nini nyie?
We acha tu. Kuna vitu tu tumefanya huko nyumbani.
Bibi katutimua hata.
Ila nyie watoto wa siku hizi usikute mmemkosea huko, alafu mnamuona mbibi wa watu ana makosa.